Na mtazamaji, habari za hivi punde zinazotufikia katika dawati letu la habari ni habari mbaya kwa Mheshimiwa Rais William Ruto na uongozi wake wa serikali Kenya Kwanza, kwani ombi walilokuwa wameweza kuliwasilisha kwa Mahakama Kuu imeweza kutupiliwa mbali, ikiwa ni pigo kubwa kwa uongozi wa serikali Kenya Kwanza. Mtazamaji, jinsi ambavyo iliweza kuratibiwa Mheshimiwa Rais William Ruto aweze kukusanya kodi chini ya uongozi wa serikali Kenya Kwanza kwa wananchi wa Kenya. Kwa kweli Mahakama Kuu siku ya leo imeweza kutoa uamuzi, na ni uamuzi ambao umeweza kupinga ombi la Mheshimiwa Rais William Ruto. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, kwa mujibu wa taarifa ambazo ziliweza kuchapishwa na kenyans.co.ke zimeweza kueleza kuhusiana na baadhi ya wakili waliokuwa wameweza kupeleka ombi la Mheshimiwa Rais William Ruto katika Mahakama Kuu kukataa ombi hilo na afueni kwa wananchi wa Kenya waliokuwa wameweza kumiliki manyumba katika shamba za serikali. Vilevile imeweza kubainika kwamba ombi hilo halitaweza kupewa nafasi kwa mara nyingine liweze kujadiliwa kwa ajili la ombi hilo kutimizwa jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais William Ruto aliweza kupendekeza wakili hao waweze kuipitisha. Mtazamaji, habari hizi ni afueni kwa wananchi wa Kenya hivi sasa. Je, mtazamaji, wa mtazamo wako ni upi kuhusiana na ombi la Mheshimiwa Rais William Ruto kwa mara nyingine kupingwa na Mahakama Kuu? Je, litaweza kurejeshwa katika bunge kwa mara nyingine kwa ajili ya kujadiliwa na kupitishwa ili Mheshimiwa Rais William Ruto afanikishe kuchukua ama kutoza ushuru kama alivyoweza kupanga hapo mbeleni?